Watu wa Tarbaja, mjambo? Muko salama? Nimesikia Keinana amewaambia nyinyi ni watu ya tutam ama mko pande gani? Hebu nione tutam ya William Ruto. Tutam, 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 tutam. Asante, na nimefurahi kwa mwaliko wa mheshimiwa.
Oh. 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 Ilay bismillah yow magan.
Haya, tumkaribishe naibu wa rais, ndio huyo anaingia.
Waryaa dowladdeena ruul kale. Waryaa dowladdeynta Kenya. Allow dowladdeena Kenya. How dowladdeena Kenya. Walay Kenya kuwansaad. Allow Kenya kuwansa. Allow Kenya kuwansaad. How Kenya kuwansa. Allow dowladdeena Ruto. Waryaa dowladdeynta Kenya. Waryaa Ruto weeyahay. Allow Ruto weeyahay.
Wametosha, Ruto rais hapa tatwatosha, sale tosha, imetosha, UDA chama chetu, Maya bate, dukana mulete, lafti nu bariite, darti na balleete, wannu dursa hin beekne, amtan haa beekne, dirboon dhugaa kulooti taatu fambaana, wannu dursa hin beekne, amtan haa beekne, dirboon dhugaa.
Waryaa Kindikaas kormeera. Allow Kindikaas kormeera. Allow Kindikaas kormeera jibta cusbe. Allow dowladdeynta Kenya. Allow Kenya kwanza. Ho Kenya kwanza. Allow ardigaan ammaan waad. Waryaa arladan ammaan waa. Waryaa arladan ammaan waad. How arladan ammaan waa. Allow arladaan ammaan waad. Waryaa jannadii adduunka. Allow jiidaan la soo dhigin. Waryaa jidadkaa la suubini. Waryaa jidadkaa la suubini. Waryaa jidadkaa la suubini. Ilmihii jeereeru ka jiri soo kacmiga. Waryaa Kindiki kormeere. Waryaa Kindiki kormeere. Waryaa Kindiki kormeere. Waryaa Kindiki kormeere.
Haya, tumkaribishe naibu wa rais kwa makofi. Yeah? Mwambie ale.
Mheshimiwa Naibu wa Rais atajiunga nasi kwa wimbo, kisha tujitayarishe. Baada ya wimbo tufanye wimbo wa taifa. Tujitayarishe, tupige wimbo kabisa. Asante DJ. Mheshimiwa Majority Leader ataendelea na mkutano.
Haya, karibu naibu wa rais, tumpigie naibu wa rais makofi. Mumemkaribisha hapa Tarbaj? Mumemkaribisha? Na nilikuwa nashukuru Mheshimiwa Hussein. Nilikuwa namshukuru Mheshimiwa Hussein kwa mwaliko wake hapa ili tuje tuchangie group za hapa Tarbaj. Na pia niwaambie tumefurahi kwa hospitality yenyu ama kwa ukaribisho wenyu hapa. Mnataka turudi tena siku ingine? Turudi tena? Unajua kuna watu wengi huko wanakasirika Wakisikia ati tumeungana viongozi kutoka kona zote za Kenya. Si mmesikia iko viongozi kutoka Pwani, iko viongozi kutoka Western Kenya, iko viongozi kutoka huko milimani. Lakini si hata hapa nimeona iko mlima, hata hapa iko na mlima kidogo kidogo. Na hiyo mlima yote ni yake, ni ya Kenya. Na nyinyi watu ya Tarbaj ni Wakenya kama Wakenya wale wengine. Na ndio tunashukuru naibu wa rais sababu umefika. Wakati ulikuwa waziri wa usalama wa ndani na rais wetu William Ruto, hawa watu wa hapa Northern Kenya na Tarbaj, vijana walikuwa wanasumbuliwa sana wakati wa kujiandikisha kutafuta kitambulisho, na kufuatia kufutiliwa mbali kwa ile vetting ambayo ilikuwa sasa, watu wa Northern Kenya na watu wa hapa Tarbaj najua mnajihisi kama Wakenya wengine. Vile mtu ako Nairobi anapata kitambulisho, hata mtu ako Tarbaj, mtu ako Wajir apate kitambulisho hivyo hivyo.
Mimi nalipa 200,000 kwa kusindikisha Mheshimiwa Hussein. Asanteni sana.
Yaani Keynan alikuwa ameongea na mkamwachia aende bila kutoa. Kwani iko mtu amekuja maneno tupu hapa? Si ni kuongea na kutoa? Si tumekuja kutoa? Na hatutoi sababu nyingine, tunatoa sababu sisi ni Wakenya kama nyinyi. Na tulikuja wakati wa campaign tukawaambia ya kuwa utaratibu wetu wa maendeleo utakuwa wa bottom up. Si tulikuja hapa tukaambia bottom up? Tukaambia yule mama mboga anauza pale kando ya barabara atainuliwa, biashara yake inuliwe. Si tulisema hivyo? Tukasema kijana ambaye anajifanyia bidii atainuliwa, biashara yake iinuliwe. Kweli si kweli? Ndio tumekuja tusaidiane na nyinyi. Na nataka niwaambie watu ya Tarbaj, mujisikie nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wale wengine, na tutaungana na nyinyi bila kubagua rangi, dini au kabila, sababu nyinyi ni Wakenya, na ndio unaona tumeungana viongozi kutoka kona zote za Kenya, tukiwemo na naibu wetu wa rais na spika wetu ambao ni viongozi wetu wa kitaifa. Na najua tutarudi siku ingine. Mnataka turudi siku ingine? Kwa hivyo mimi sitakuwa mwingi wa maneno, msijali wale ambao mnasikia wakishindana na sisi huko nje. Si mmesikia hawana ajenda yoyote? Ukiwauliza ajenda yao wanakuambia William Ruto. Lakini ukiwauliza Tarbaj iko wapi kwa map ya Kenya, hata hawaelewi Tarbaj na Wajir iko pande gani ya Kenya. Ndio uliona ile siku rais ametangaza ile barabara ya kutoka huko Mandera, Rhamu, Kotulo kupitia hapa Tarbaj ikielekea Isiolo. Wao walifikiria ni mzaha, sababu hawajui ati Kenya kuna mahali inaitwa Kotulo ama Habaswein. Wakisikia hiyo wanafikiria ni nchi nyingine. Ndio umeona wale wa kabila wakiona viongozi wakiongea na Msomali wanasema ati ni terrorist. Tumewaambia Wasomali ni Wakenya kama wale Wakenya wengine wako nchi ya Kenya na wako na haki kuishi kama Wakenya wengine bila kubaguliwa. Kweli si kweli? Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mengi zaidi ya hayo, na mimi nimeleta mchango wangu wa shilingi 300,300, 300,000 ya kusaidiana na Mheshimiwa Hussein ili kufanya ile kazi ya bottom up. Na huyu kijana mtaendelea kushikilia yeye? Mtamshikilia? Mtashikilia yeye? Yeye mnasema ni one term ama two term? Huyu ni mtu ya two term. Na two term hatusemi two term ya mzaha ama ya siasa. Tunasema two term ili hiyo barabara ya kilomita 750 kutoka Mandera kushikanisha nyinyi na Isiolo na Kenya nyingine ijengwe ikamilike. Tunasema two term, mtoto wako Tarbaj, tuhakikishe ya kuwa tumeajiri wale walimu 100,000 kufikia mwisho wa mwaka huu. Tunaajiri walimu wengine 24,000 ili tufikishe 100,000 teachers. Hiyo ndio two term tunawaambia. Tunawaambia two term watu ya Mheshimiwa Hussein ya Tarbaj, wale hawana stima waunganishwe na stima ili waendelee kusoma. Kweli si kweli? Si hiyo ni two term ya maendeleo?
Wale unasikia wakisema one term, ni one term tu ya mdomo, matusi, chuki, ukabila na uchochezi. Wasikuje Wajir. Mama amesema wasikuje Wajir. Na wakikuja, muambie hapa ni tu. Hebu nione hiyo two term ya William Ruto, two term, two term, two term. Asanteni na Mungu awabariki. Kwa heshima sasa, nawaomba tumkaribishe kiongozi wetu wa Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, spika wetu wa nchi, atuhutubie. Hivi. Two term, two term hivi. Pale nyuma hivi.